Naam, okay, wapendwa watazamaji pia wasikilizaji wa kipindi Mtazamo Wasanii. Bana, leo kama kawaida yetu unajua tunakuwa tunatembea sehemu mbalimbali, unaona kwenye event fulani fulani. Leo tuko donc ku lieu ya repetition ibana kwa naifanya kawaida, na mimi nadhani kama utakuwa unabaelewa bailiko utakuwa na siku ya leo, sababu tulipakutana hapa kulia repetition na ndio tuliamua kuchonge naye moja mbili. Donc tutakuwa na Frank, tutakuwa pia na Naomi benye banakuwa leo balikuwa yetu kusikia leo. Mkubwa Frank, amjambo.
Jambo hapa journaliste.
Ni sawa?
Ni sawa kabisa.
Unakaza.
Ndio.
Leo unaweza tufasiria tuko wapi kwanza hapa? Sababu inabidi watu wajue tuko fasi gani kwa unakuwa mnafanyia repetition kawaida.
Hapa tuko ku Feu Rouge, route vers Jardini, ngambo wa chini ya établissement Maki.
Ya kabisa. Na tupenda tujue hii inaweza kuwa ni repetition yenu ya ngapi yenyewe mnafanya toka mlianzaka mpaka leo.
Hii njo répétition ya ine, répétition générale ya ine.
Okay. Na sijue kama kwa mtu mwenye alikuwa ajui group yenu mtu anaweza tafuta na anaweza pata wapi na jina yao ni nini?
Groupe yetu njo plus 243 Bukavu Team. Bengine banatita bana mboka.
Okay.
Wanaweza itafuta ku Facebook anaandika Bukavu Team officiel, ku YouTube anaandika plus 243 Bukavu Team, ku TikTok plus 243 Bukavu Team, même ku Instagram.
Kitu bora sana. Ule anaitwa Frank, donc ni moja kati ya batu wenye banakuwa banasimamia kundi ya plus 243 Bukavu Team, na tuko na mwaliko mwingine donc anaitwa Naomi. Naomi, amjambo.
Jambo.
Sawa.
Sawa kabisa.
Unakaza.
Na kazi.
Bwana, sauti iko chini.
Sauti iko chini.
Jambo Naomi.
Jambo.
Ni sawa.
Ni sawa.
Ya, Naomi, leo tulikia hapa kulia tournage, mais du coup tunakukuta na tulikuona pia kwa affiche. Hivi unaweza tuambie kuna role gani mu série yenye nakuya?
Bon, premièrement, kwanza msérie, je m'appelle Priscilla. Et aussi, mnacheza rôle ya une fille orgueilleuse.
Okay.
Ouais.
Na unacheza mu episode ngapi?
Bon, presque yote. Oui.
Na série yenyewe inaitwa nini na inazungumzia kuhusu nini?
Bon, série inaitwa École des scientifiques. Ni série inachezewa ni ça parle de quoi? De l'école. Vya masomo, folie ya wanafunzi. Ouais.
Na comme leçon morale gani tunaweza tirer mo shie ba spectateur, shie ba téléspectateur tuko tunafuata?
Bon, leçon yenye watu wanezi tirer amo première. Bon, leçon morale yenye batu wanezi tirer mule ikwe ku bazazi, ikwe ku bajeunes. Bon, on essaie juste de vous informer que tukienda ku masomo hatuende juu ya kufanya aventure wala kupoteza makuta ya bazazi yenye biko nalipa juu ya tuende ku masomo. Donc tunaenda ku masomo yu tusome et soyons concentrés. Donc c'est un peu ça.
Yeah, okay. Naomi, tulikuona mu Moseka, leo tunakia kuona humu à l'école du scientifique. Wapi ndio walikupatia cachet mingi entre ku Moseka wala huku école du scientifique?
Bon, ndasema nini? Ndasema huko hivi parce que Moseka ndio ni série ya nguvu sana yenye iko alaine mwa masiku Bukavu. Ndio walikuwa na budget ya nguvu mais hawakunilipa makuta ya yenezi onekana ndezi sema mbele ya batu. Ouais, vraiment huku hivi balijikaza.
Na kama tukisema unajua utakimbia kusema chiffre, inaweza kuwa bali double au bali triple au bali quadruple selon wewe, lakini
Bali triplé.
bali triple.
Ouais.
Ah, okay. Eh bana, mkubwa Frank, tuko shi wote ensemble mimi nadhani. Série inatoka wakati gani, itakuwa na episode ngapi na tuchunge wakati gani?
Série yenyewe ni saison 1, ni ya épisode 15, je peux dire 15.
15 episode.
Donc on travaille d'abord 6 épisodes pour l'annonce. Tunafanya lancement officiel ya ile 6 épisodes. Juu shetu apena tutumike mu professionnalisme, tusitumike vya mingi vyenye havina sens. Tunatumika 6 épisodes kwanza. Ile 6 épisodes tunawaza tournage iko prévu mwezi ya 10 yote, production ni mwezi ya 10, préparation juu ya ma lancement officiel ni ma mwezi ya 11. Je pense haitavuka mwezi ya 11 série ya kwa disponible.
Na tunasema fonds mko natumikisha mlizitoa wapi? Fonds za kuanza série mpaka kuimaliza mlizitoa wapi?
Ba kila siku unaniuliza ile question, mais ndio maana mimi nasemaka Bukavu Tunakuwa na bajeunes bebako na mavision juu unaonaka jeune anajima kuuza kiatu juu afanye effort personnel azogeze venye iko nafanya mbele.
Zitoka wapi?
Na njo maana sasa siwezi sema huko mtu mwalitusoutenir juu tufanye hiki kitu. Ni kitu ya nguvu, mais tulijitia équipe mzima fasi moya, tukasema tutie kidogo kidogo, ni ma effort personnel et tout juu tufanye série, mais haiko aseme kuko mwenye ali financer projet. Mais aussi nitasema ingine message juu ya ile mafond, série yetu tulikuwa na besoin tupitishamo, soit kuko batu banakuwa besoin bafanya marketing mu série, iko na entreprise fulani anapenda, iko na entreprise ina produire soit mai, soit ina produire vitu fulani, mais anapenda batu bifanye publicité. Wakati ngali ya kuambia équipe bako bienvenue kwa bale batu benye banaweza fanya vile juu série tuko si kama itasikilika fasi za mingi sana.
Ya, kitu bora sana. Hivi unaweza kuwa na message kwa kwenda malizia kwa partenaire banaweza penda bakuye, kwa téléspectateur biko natufuata kusai message ya kubachia juu ya série.
Bon, message ya kubachia surtout ba partenaire, nanzia ku ba partenaire juu nishambia ba téléspectateur ka série itakuwa disponible quand ba partenaire sasa kumweko besoin ya kusoutenir ma projet na hii projet yetu iko bienvenue, anaweza tutafuta, anatuandikia, nasema tuko disponible partout, tunaonana juu projet vraiment bila haiko shie peke ndio tunapasha weza, tukichanga na nguvu ya mtu mwingine maana anaweza tusogeza mbele, tunaweza fanya vitu ya maana sana juu idées ziko za kwenda mbali, haiko za kurudia nyuma.
Asante mkuu wa Frank, tunashukuru sana siku ya leo. Naomi, kunaweza kuwa na message ya kuachia kwa fan yako, kuachia kwa watu wengine wote wenye leo banaweza kuwa biko natufuata kupitia hii interview.
Bon, premièrement, kwanza kwa fana yangu wenye wiko wananiuliza se wananiona kwa affiche ya mpya. Oui, c'est moi. Niko mu projet ya mpya qui s'appelle l'école des scientifiques. Donc mkwe déjà prêt kuipokea. Nayo ni série tout comme Moseka kisi mko na uzi na pia tena muuzi juu ya ile muifatilie nayo bientôt itakuwa disponible, donc soyez toujours prêts pour recevoir.
Basi kisi nilikwambia tulikuwa na mtu mzima Frank, tulikuwa pia na Naomi benye utaona bientôt mu série inaitwa À l'école du scientifique. Sijui kama mimi nakosea. À l'école du scientifique yenye anakwambia kama inatoka soon, natoka bientôt. Sinon tunakuwa tunakutana tena ku lieu ya tournage sasa. Itakuwa baraka sana. Asante.